Kwa jina anaitwa Angelo Emmanuel Sanga, mwenyekiti wa mtaa wa Ilolo, kati ya mitaa saba iliyoko katika kata hii ya Isanga. Kwa kweli wazo la shughuli za maendeleo tumelipokea vizuri sana kama wananchi wa kata hii pamoja na wananchi wote, kwa sababu zinarahisisha huduma za afya kwa ajili ya jamii, badala ya kwenda hapa labda mpaka field force mpaka labda rufaa, huduma ambazo tungepata hapa hapa. Kwa hiyo mapokeo ya hili jengo letu kwa kweli yamepokelewa vizuri sana na wananchi wa kata Isanga. Kwa kweli ni shukuru serikali ya Tanzania pamoja na wale wasimamizi wake akiweko Mheshimiwa Meya wa jiji ambaye ndio diwani wetu Duru Isa kwa ajili ya kuratibu hizi shughuli na kusimamia, ambazo nafikiri shughuli zetu za maendeleo nafikiri zinaenda vizuri kwa sasa, ikiwepo ofisi ya kata ambayo iko jirani na zahanati hapa hapa tulipo, na shughuli zingine. Kuna ukarabati wa madarasa ya shule ya msingi Isanga, kuna ukarabati wa choo cha shule ya msingi Isanga, matundu yote. Kwa hiyo bado shughuli na shughuli za barabara zinaendelea. Ukipita huko nafikiri mwandishi unaweza ukaona dalili kwa hapa sasa dalili zinaenda kwa ajili ya umaliziaji wa lami eneo tuliopewa katika kata Isanga.
Kwa majina naitwa Sioni Zakayo Mwakalebela. Kutokana na ujio huu wa zahanati kwenye mtaa wa Igoma A ulio na watu wengi katika kata, naweza kusema katika kata nzima ndio mtaa ambao una wakazi wengi na ni mtaa mkubwa kuliko mitaa mingine. Kwa hiyo imekuja mahali pake palipo sahihi, wananchi tutapata huduma kwa urahisi, karibu zaidi. Kwa hiyo wananchi wamelifurahia kwamba watapata huduma kwa urahisi na karibu zaidi, na gharama zote zitakuwa zimepungua za kusafiri kutoka kituo kingine kwenda kituo kingine. Kwa mfano, kwenye kata yetu walikuwa wanakwenda kutumia kituo cha Rwanda, kituo cha Itubi, lakini sasa watakuja hapa ambapo ni jirani, nyumbani kabisa. Kwa kweli tunatoa shukurani zetu za dhati kwa jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais Dkt. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na watendakazi wake akiwepo na Mheshimiwa Meya ambaye ni Mheshimiwa diwani wa kata yetu ya Isanga kwa kutuletea maendeleo kwenye kata yetu mengi sana. Amejitahidi kutupigania kwa kweli.
Zahanati ya Isanga tumeanza kuijenga toka kama mwezi mmoja na nusu uliopita, na hii tunaijenga kwa fedha za mapato ya ndani. Lakini kuna mchango ambao tumepata toka serikali kuu ambao wakati wote utaingia kwenye akaunti ya kata milioni 50, lakini jumla zahanati mpaka ikamilike itachukua si chini ya milioni 250. Na hii ilikuwa ni ahadi ambayo mimi nilitoa wakati wa kampeni mwaka 2020, nikataka kutimiza ahadi yangu kwa wananchi na kuona kwamba wananchi wa Isanga nao wanatakiwa wapate huduma. Kuna watu ambao wanashindwa kusafiri, wanashindwa kwenda maeneo ambayo kuna hospitali kubwa. Kwa hiyo tumeona tusogezee huduma hii karibu. Kwa hiyo tumewagezea huduma hii karibu ili wananchi waweze kupata huduma kupitia katika zahanati yetu. Kwa hiyo zahanati tunategemea muda si mrefu zahanati itakamilika na itaanza kutoa huduma kwa wananchi.